Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Yep.
Zari the Boss Lady naonekana amefurahi sana na ameweza kuwajibu mashabiki ambao wanamuita Mrs.
Yep.
RR.
Kwa manake ni mke ya RR. Mke ya bosi, mke ya Mondi.
Mke mwamiliki wa RR Rolls Royce. Kwa sivyo yeye Zari the Boss Lady unaweza kumuita Mrs. Rolls Royce.
Na anakubali na anasema ya hiyo ndio jina langu. Kwa Zari, kwa jinsi kwanza Zari mtu mwenyewe ni mtu anamwona kabisa ni mtu ambaye anapenda maisha fani classic.
Anampenda jamaa.
Japokuwa ni watu wote ambao tunapenda maisha bora, lakini Zari pia anapenda kuishi maisha hayo.
Yeah.
Kwa hapo akimuona Simba anazidi kufanya matukio makubwa tena yule na Dark Stallion atakuja aachwe.
Alafu yule jamaa yake yeye anunui Dark Stallion.
Anaitwa nani? Makibamba anamuitaje?
Toy Boy.
Toy Boy. Ni mdoli la kiume. Ni mdoli la kiume.
Mange Kimambi anadharau.
Ala zalawe mdada la zambi. Ni mdoli wa kiume yupo nyumbani.
Ukaamua kumtimua Toy Boy wako.
Hana kazi yoyote nyumbani, kazi ni kula. Aise, Mange Kimambi ni wale wanawake ambao ukiwa naye kwamba Mange Kimambi ni mke wangu, halafu kawa una mchongo, ukaishiwa labda ulikuwa na kazi umeajiriwa sehemu, alafu ukafukuzwa, ukarudi nyumbani, atakusimanga. Yaani nikulishe wewe. Yani Mange Kimambi namuogopa sana. Yaani unajua mtu anasema haka kanavyoongea kweli haka. Sasa ndo Ashumsa kananiambia live. Na hivyo na ulivyo hivyo nikulishe na toka hapa. Yaani mimi siwezi kulisha mwanaume.
Alafu nasikia wanawake mbamba kwa kuchamba.
Ni hatari sana, ogopa. Yaani wale wanawake wanene wakianza kuchama na wakiona watu wanatukana kama mtu kembamba, anaenda ndani kujifungia, jua sikawezi.
Kwa sababu wale wanene unakuta hawana kifua.
Alafu tule tunaongea sana, nguvu hatuna. Alafu nipige, nipige, nipige kama ujaenda kunyando. Yaani ndio tunakimbia kule polisi, mahakamani, wapi, lakini tunatukana sana. Nipige hata kama ni kamke kako na kusogelea mpaka kana kuwekea hadi maziwa kwenye mdomo. Nipige. Nasema sasa hapa kana kuninga kabisa. Niue, niue. Alafu kikapiga wewe ndo kana kifika pale kituoni kanaanguka chini. Pa! Nimekufa. Ameniua. Kwa hiyo akatasikilizwa.
Zari the Boss Lady bwana ameweza kupost hapo picha yake safi akiwa katika vazi lake safi, alafu nakuja na kusema Jumaa Mubarak, alafu akaweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sasa Zari Nation hapa bwana amekuja na kusema kwamba beautiful Mama Latifa, beautiful Mama Latifa. Hiyo jamani ni comment ambayo Zari imemfurahisha sana.
Kwa maneno mazuri.
Anasema beautiful Mama Latifa, wifi yetu kipenzi, mama watoto wa Mr. RR, mtoto nyota inayowaka, wameroga we, wamesalenda. A woman of God, mashallah mashallah, nakupenda, nakupenda halafu nakupenda tena. I love you, I love you, I love you, halafu I love you again. Be blessed Mr. Mrs. RR.
Mungu akubariki Mrs. Ala Ala.
Hapa naona Zari akaja akasema love you BK.
BK ndo nani? Ndo jina lake huyo?
BK hivi sile? BK labda.
Back na mimi. Sijaelewa BK ni nini au Bukoba.
BK. BK. Buku.
Buku au nani si au hatuelewi, lakini amekubali ujumbe alioandikiwa Mrs. Alala, mzuri, wifi yetu, mama watoto, mama si mama, mama watoto wa
Wameroga we, wamesarenda.
Salenda.
Wanani wamemroga?
Sijui kabla kina Hamisa. Au Zari ashagaambia nilikuwa nalogwa. Mbona Zari pia alishagaambia mimi nilikuwa nalogwa.
Hamisa wanasema alimroga Diamond.
Ampende. Maanake si wanasema kwamba pia Hamisa aliloga Zari asielewane na Mondi. Umeona? Yaani apendwe yeye, asimpende Zari the Boss Lady. Na ikiwezekana Zari akifika pale Madale aone ile nyumba inawaka moto akimbie. Mita 10,000 yani akomie mlangoni.
Ndio alikuwa maneno.
Kwa manake yani kwa gani anapigwa tukio kubwa Zari asionekane. Ndio maana kwamba hivyo wanasema kwamba uchawi una mwisho. Naona sasa hivi Diamond miaka miwili mmeloga dawa ime expire. Miaka miwili Diamond aliona watoto wake, dawa ime expire. Sasa hivi Diamond karudi kwa mtoto wake, kwa watoto wake na Zari sasa wanapatana kama kawaida. Kwa hiyo walikuwa naamini kabisa Zari the Boss Lady alikuwa analogwa na Hamisa Mobetto. Timu Zari hao wanampigia shutuma bi mdogo ambaye ni Mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa jamani, kuwa na wake wengi ndio changamoto kama hizi zinatokea. Kwa hiyo alikuwa naamini bosi wao alikuwa analogwa. Kwa hiyo ndio nasema wameloga lakini wameshindwa.
Anasema huyu sasa kwamba wamesalenda, wameshindwa na bado wataendelea kushindwa.
Watanyoka tu mwaka.
Inasema Zari na watu wengi.
Sana na ana mashabiki ambao yani hawatikisiki, yani Mange Kimambi sawa huwa anajaribu kumtikisa, lakini na wenyewe akiamua kumtikisa mpaka anafuta posti, anasema acha nifute. Maana wamezidi sana kuniattack vitu kama hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba I love you, I love you, I love you, alafu I love you again. Kwa sababu kwamba nimecheka sana, that is why I love you more. Kwa sababu kwamba enjoy baby girl. Huyu mwingine anasema kwamba na tena na tena na tena tunampenda sana. Rolls Royce inamsubiri yeye tu pamoja na watoto wake kwa kweli. Sikia timu Zari.
Kwa manake
Eti Rolls Royce inamsubiri yeye pamoja na watoto wake tu.
ila mwanamke ambaye ataolewa na Diamond mpya tufanye tuchukue sio Zari, atakuwa na kazi ngumu sana.
Changua.
Kwanza tu yani hata kule kuvimba itakiwa avimbe. Unajua ukienda kwa wanawake mara nyingi wao wanaogopa kwenda kuona mwanaume ambaye ana kila kitu.
Kweli.
Yaani kwa mfano Limondi lina mandinga makali nini, alafu wewe unaenda pale unajifanya mjuaji. Hiyo gari msiguse. Mama Dangote kafika pale, unajua liko Tokyo gari wewe, eh? Alafu hiyo gari si nini nini, wewe toa mkono wako hapo unachafua laana ya kwetu. Alafu mwanamke unajua mashabiki kwanza tu wameona hivi inanunuliwa wewe haupo, alafu ukawapande kichwani. Mashabiki tu kwanza wanataka kushambulia hapo, akasema bwana tu niachane na Diamond. Kwa hiyo mwanamke anakuja kwa Diamond sasa hivi labda tu Zari the Boss Lady ndio anaweza waga ndio tunasemaga ni kiboko ya Mama Dangote. Anaweza kufanya chochote.
Waweza akakoroma pale.
Aweza akakoroma yule mwanamke unajua kama jeuli kwanza yeye mwenyewe.
Yaani sasa na Kalima Store anasema Diamond. Yaani mwanamke, yani kama kuna mwanamke ambaye anatamani kuwa na Diamond, sharti awe na hela ndo ataweza maisha ya pale.
Ya kabisa.
Yaani wamuogope.
Yaani asiwe mtu ambaye anategemea hata kama yeye hana pesa, ila kwao pale ni hatari sana.
Anategemea pawe ni moto.
Yaani kiasi kwamba Diamond akifika pale anapoteana. Yaani zile gari tu za hivyo za Diamond, wasema likija hata baba mkwe ni kanyaga, mbona ni fake kidogo? Yaani ili aogope sasa. Umekuzia nini? Kale kambele linakang'oa kale si kanini, si ndo ka beige si kanini. Ni fake kidogo linakang'oa likatupa sema sasa nitakuzawadia nyingine. Ipo nyuma utakuja uchukue OG. Hapo Diamond anasema hapa Lokole chukua hii kitu.
Hii wapi wakina Juma Lokole?
Yaani maana yake wewe jitu fulani ambalo lina pesa zake. Lakini kwenu pesa hamna, alafu ndio mwenyewe mwanamke unaolewa pesa hamna. Utajikuta unaenda kwa Mondi tukapata jina.
Mnaenda pale kukomboa, kuokolewa familia nzima.
Sema hapana, lazima hapo utateseka sana. Lazima kidogo umwe na mnajiweza ndio mambo yatakuwa vizuri, utaenjoy maisha.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.